Pale akaniambia, sasa hapa Sara, nachotaka kukuambia kuanzia leo sitaki nikuone kwenye macho yangu wala sitaki nikuone nyumbani kwangu. Ili gari ndio utakalopanda kuondoka nyumbani.
Nyumbani kwenu.
Alinitongoza na alikuwa ananisifia kwamba we mzuri, sijui nini na nini. Alikuwa ameniambia maneno mengi sana. Kwa hiyo mimi kwa sababu mke wake alianza kuongea na mimi, mimi sikuwa na budi na yeye nikamkubalia na tukaanza kuwa wapenzi kiukweli.
Okay.
Cha kwanza mimi nilishtuka.
Yeah.
Kiukweli nilishtuka na nilijiuliza mara mbili mbili. Ila baadaye sikuwa na budi nikamkubalia.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo ulikubali tu kirahisi. Kwani wewe yule mwanaume ulikuwa unamuonaje? Labda hata kabla ya huyo mama mwenye nyumba aliwahi hata kukutongoza labda?
Hapana, hajawahi kunitongoza.
Hajawahi kukutongoza. Na alikuwa ni mwanaume baba mtu mzima au ni kijana?
Hapana, sio mtu mzima, ni wa makamo.
Ni wa makamu. Kwa kumkadiria labda ana umri gani?
Kwenye miaka 32 labda.
Na wakati wewe unaambiwa hivyo kwamba ukazae na huyo mwanaume, ulishakuwa labda ulikuwa na mpenzi wako, labda huku ulikotoka ulikuwa na mpenzi wako au haukuwa na mchumba wote ambao mmeweka ahadi kwamba mtaoana?
Hapana.
Na wewe nini ambacho kilikufanya labda ukakubali?
Aliniambia atanilipa.
Atakulipa.
Ndio.
Manake uzae kwa malipo.
Ndio.
Baada ya sasa kuambiwa hivyo kwamba utalipwa, uliahidiwa utalipwa kiasi gani?
Yaani kunilipa alikozungumzia yeye sio kunilipa kwamba atanipa hela kwamba atamnunua mtoto, hapana. Yaani niambia tu atakuwa ni matumizi yangu juu yake.
Matumizi juu yake. Mtazamaji, ni mambo mazito, lakini kama unavyosikia kwamba duniani kumekuwa na changamoto nyingi, lakini pengine unapitia changamoto. Huu ni mwanzo tu wa mkasa mzito ambao unaenda kuusikia, kwa sababu tayari binti ameshaambiwa azae na bosi kwa maelekezo ya mama mwenye nyumba, lakini na yeye kutokana na hali ya kimaisha akaona hana budi akubali. Sasa wewe ulichukulia itakuwa ni rahisi tu kwamba, au wewe ulichukuliaje?
Kwa jinsi nilivyokuwa naishi nao mimi nikajiwekea tu kama ni kawaida.
Baada ya hapo ikawaje sasa?
Basi baada ya hapo kweli mimi nikakutana na mume wake, kweli tukaseksi na nilifanikiwa kupata ujauzito kweli. Ila baadaye
Ngoja kwanza, ina maana kwamba baada ya yeye sasa amekuomba uzae na mume wake, ina maana mume alikuja tu bila kukutongoza kwamba tayari kwa sababu wewe umeshapewa hizo taarifa. Kwanza ndio nataka tujue yule mume alikujaje, kwamba alikuja tu vile bila kuomba au ilikuwaje kwaje?
Aliniomba pia.
Alikuomba.
Ndio.
Alivyokuomba alisemaje?
Na alinitongoza na alikuwa ananisifia kwamba we mzuri, sijui nini na nini. Alikuwa ameniambia maneno mengi sana. Kwa hiyo mimi kwa sababu mke wake alianza kuongea na mimi, mimi sikuwa na budi na yeye nikamkubalia na tukaanza kuwa wapenzi kiukweli.
Hebu ngoja kwanza, wakati anakutongoza na mke alishakwambia kwamba uzae naye, wewe ukuhisi kama wanaume ni waongo? Kwa sababu tayari anakuambia wewe ni mzuri, kwamba yoyote angeambiwa ni mzuri kwa sababu wewe ndio uliyekuwepo ndani. Kwa nini tena hukuona kama ni muongo yeye kukuambia wewe ni mzuri?
Hapana, sikufikiria hivyo.
Ulifikiria ni kweli?
Nilifikiria kweli, nilijua labda kama amekaa na mke wake na yeye akawa ameongea naye. So sikuwa na sababu ya kufikiria kama ni uongo.
Kwa hiyo baada ya hapo ikawaje sasa?
Basi tukawa wapenzi.
Mkawa wapenzi.
Na ndo nikabeba ujauzito wake.
Hivi ina maana kwamba mlifanya mara moja tu ukapata mimba au ilikuwaje? Tupitishe hapo kwamba zile moment kwamba ina maana ilikuwa ni mara moja tu ukapata mimba au ilikuwa mmeshakuwa na mazoea sasa ameshakuwa kama mpenzi wako?
Haikuwa mara moja.
Ilikuwa mara nyingi. Na wakati huo sasa mnafanya hivyo, mnakuwa tuseme mnashiriki tendo la ndoa, mlikuwa mnatumia chumba gani na kwenye hiyo hiyo nyumba au mlikuwa mnaondoka?
Saa nyingine ilikuwa chumbani kwangu, siku nyingine ilikuwa ananitoa out.
Na wakati mnatoka out, anakutoa out, mama mwenye nyumba mlikuwa mnaenda nao au mlikuwa mnaenda wawili tu?
Hapana, tulikuwa tunaenda na mama mwenye nyumba, tulikuwa tunaenda wawili.
Kwa hiyo wakati mnaondoka mama mwenye nyumba alikuwa anasemaje?
Kuna muda alikuwaga hajui kabisa kama tunatoka.
Alikuwa hajui. Kwa hiyo kuna muda mlikuwa mnajiiba tu kwamba asijue.
Tulikuwa tunatoka tu.
Okay, sawa. Na baada ya kuwa hivyo, umeshakuwa na mahusiano, ulijijuaje kama we ni mjamzito?
Kuna mabadiliko mwilini.
Ulianza kuona mabadiliko. Na baada ya kuona mabadiliko kwamba umeshakuwa mjamzito, ni nani wa kwanza ulimwambia? Je, ulimwambia tuseme mume wako yule ambaye tuseme sasa ni mume wako, sio bosi wako tena, ni mume wako yule, au ulimwambia mama mwenye nyumba?
Nilianza kumwambia mwanaume.
Ulianza kumwambia mwanaume.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kumwambia mwanaume, yeye alifanyaje?
Kwa kweli alikuwa na furaha na alifurahi vibaya.
Na mama mwenye nyumba alipata taarifa kutoka kwa nani? Ulimwambia wewe au alimwambia baba mwenye nyumba ambaye tuseme kama ni mume wako?
Mimi nilimwambia, na huyo mume wake mimi sijui kama alimwambia.
Naye alimwambia.
Ila mimi nilianza kumwambia yeye.
Baada ya kumwambia mama mwenye nyumba alikuwa na sura gani au alilipokeaje hilo la kwamba wewe ni mjamzito?
Kwa kipindi kile alikuwa tu kawaida.
Alikuwa kawaida. Alikuwa na furaha kwa sababu ni kitu yeye ndo aliyekuambia uzae na mume wake. Alikuwa na furaha au alikuwaje?
Mwanzoni alikuwa na furaha. Alikuwa anaonyesha furaha. Ila baadaye sasa ndo akaanza kuonyesha chuki, kaonyesha kama yani hajafurahishwa nalo, hajapendezwa nalo. Kwa sababu yule mwanaume baadaye ilikuwa kama yani mimi ndo ananipenda zaidi.
Akawa anakupenda. Nini ambacho kilikuwa kinakuonyesha kama yule mwanaume anakupenda kuliko labda mama mwenye nyumba?
Zile momenti zake tu.
Alikuwa anafanyaje?
Yaani mazawadi zawadi alikuwa mengi. Yaani muda mwingi yuko na mimi.
Zawadi gani ambao mpaka leo unaikumbuka ambayo alikupatia? Au ngumu kusema? Okay, sawa. Anyway, baada ya kuwa sasa umeshajigundua mjamzito, ulijigundua kwanza wewe ni mjamzito ukiwa na miezi mingapi?
Ilikuwa miezi miwili.
Ilikuwa miezi miwili. Na mlienda kliniki kufungua kadi?
Tulienda.
Mlienda. Baada ya hapo nini ambacho kilifuata?
Baada ya hapo, baada ya yule mama kunichukia, kuna siku ilikuwa tu ameniambia, Sara, twende tutoke tukatembee mdogo wangu. Nikaambia sawa. Tukatoka tu kama kwenda kutembea. Tumeenda, matokeo yake mimi nikawa yani kule kutembea tukawa tumeenda mpaka stendi ya mabasi. Mimi nikashushwa pale, akaniambia sasa hapa Sara, ninachotaka kukuambia kuanzia leo sitaki nikuone kwenye macho yangu wala sitaki nikuone nyumbani kwangu. Ili gari ndio utakalopanda kuondoka nyumbani kwenu. Ndo akanipandisha pale gari. Mimi ikabidi nirudi nyumbani, na mimi kwa sababu nilikuwa sipajui, nilikuwa geti kali. Kwa hiyo nisingeweza tena kurudi, na pale ndo alichukua simu yangu akavunja pale. Kwa hiyo ikabidi mimi nipandishwe gari nirudi nyumbani, na tangu hapo sina mawasiliano nao tena hadi leo.
Na mtoto yuko wapi?
Mtoto yuko.
Upo naye?
Nipo naye.
Ni mtoto wa kiume wa kike?
Wa kike.
Wa kike. Mzuri?
Ni mzuri.
Kama wewe. Okay, sawa, pole sana. Sasa kwa nini labda haujataka kurudi pale kwa yule mwanaume, labda maeneo yale, kwamba ukarudi ili umtafute baba wa huyo mtoto?
Siwezi kupajua.
Huwezi kupajua. Na umefukuzwa, uliondolewa katika mazingira hayo kwamba ulipakiwa tu kwenye gari mpaka ukapelekwa stendi. Labda mume yule unahisi amehusika katika swala la wewe kuondoka, yani kuondolewa pale?
Sidhani. Sidhani kama anahusika.
Kwani maisha ya pale kwenu ambapo ulikuwa unafanya kazi yalianza kubadilika, yani ulianza kuona nini ambacho kilianza kukuonyesha kama yule mama amebadilika, sio yule wa mwanzo?
Alikuwa ananichukia sana.
Kukuchukia kwake nini ambacho kilikuwa kinakuonyesha anakuchukia?
Ilikuwa yani alikuwa hayuko kama zamani, tulivyokuwa tunaishi zamani. Yani ilikuwa akirudi kazini yeye moja kwa moja chumbani kwake, sio kama ile zamani anarudi ananiita tunaongea ili ili ili. Hiyo haikuwepo tena.
Sawa, na mtoto upo naye wewe, maisha hapa yapoje? Kwamba wewe unaishije na wazazi wanakuchukuliaje? Wakimuuliza labda baba wa mtoto inakuwaje na maisha hapa yapoje?
Maisha hapa ni magumu kwa kweli, na wakiniuliza kuhusu baba wa mtoto waga naumia sana.
Labda hapa unaishi na nani?
Mimi naishi na wazazi wangu.
Unaishi na wazazi wako.
Ndio.
Na wewe unahisi kwamba utakuja kumpata baba wa mtoto, yani wewe baba wa mtoto unahisi atakuja kukupata wewe?
Sina uhakika.
Kwa nini?
Sababu sina mawasiliano naye.
Hauna mawasiliano naye? Yeye ina maana ndo unasema simu yako ilivunjwa. Kwa nini sasa usifanye kurenew ile line yako? Pengine anaweza akawa anakutafuta.
Line walinisajilia wenyewe, kwa hiyo sina uwezo wa kurenew.
Au kwa line walikusajilia wenyewe. Pole sana, ni changamoto nzito. Mtazamaji wangu, kama unavyomwona huu binti, ni changamoto nzito sana, ni jambo ambalo linasikitisha na kuhuzunisha, kwa sababu hapa alipo ameachiwa mtoto ambaye mtoto huyo anashindwa kumtunza, lakini mtoto huyo baba yake ni tajiri, ni mtu mwenye hela, ni mtu mwenye hela sana ambaye angeweza kumsaidia, lakini scenario ambayo ilimkuta ndiyo hiyo ambayo ameisimulia. Sasa kwa hiyo wewe kubwa zaidi ambacho unatamani umpate baba wa huyu mtoto.
Ndio natamani nimpate baba wa mtoto. Mwanangu awe na baba yake.
Lakini nikikurudisha mwanzo wa story, ulisema kwamba kule Dar es Salaam ulipelekwa na dalali. Kuna mtu ambaye nilikuuliza alikuwa ndugu, ukasema ni dalali. Kwa nini usimtafute yule dalali? Labda pengine anaweza akawa na mawasiliano ya yule baba ambaye ulikokuwa unafanya kazi.
Yeye pia hana mawasiliano.
Hana mawasiliano. Ina maana alikuwa hawajui.
Nahisi na yeye mwenyewe aliagizwa pia.
Ulijaribu lakini kumuuliza?
Eh, nilijaribu.
Akasemaje?
Sorry, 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 sorry.